Ni mambo ya kawaida mume wangu.
Usinifiche. Kuna kitu kinaendelea, si ndio? Nakuuliza, kuna kitu kinaendelea?
Hapana mume wangu.
Makulata, mimi sio mtoto mdogo eti. Naelewa na akili timamu.
Samahani mume wangu.
Inawezekanaje bata kufanana na njiwa kweli? Mm.
Mume wangu, mbona unamwangalia sana mtoto? Shida nini?
Hapana, nilikuwa nawaza tu maisha yetu.
Maisha?
Yeah.
Ndio muangalie sana hivyo mtoto?
Kawaida.
Sawa. Chai iko tayari. Karibu.
Okay. Nakuja.
Utakuja na mtoto au niende naye?
Nenda naye, nenda naye.
Sasa si unaanza nini leo? Twende mwanangu.
Makulata, mpaka lini utaficha hii siri?
Tafadhali, Elly asijue. Hii itaharibu kila kitu.
Kumbuka ile ni haki yangu. Nina kila sababu ya kuidai.
Sawa, ila muda bado.
Mpaka lini?
Nimekuona na Joshi. Mlikuwa mnaongea nini kwa siri?
Ni mambo ya kawaida mume wangu.
Usinifiche. Kuna kitu kinaendelea, si ndio? Nakuuliza, kuna kitu kinaendelea?
Hapana mume wangu.
Makulata, mimi sio mtoto mdogo eti. Naelewa na akili timamu.
Samahani mume wangu.
Unahisi samani inaweza kubeba chochote kwenye moyo wako au inaweza kuponya maumivu kwenye moyo wangu?
Hapana.
Hebu toka.
Kuna ukweli uliojificha, Elly Makulata. Makulata, ulikuwa maisha yangu.
Mua amekukubali. Yaani huwa anakataaga wageni. Kweli alosema damu ni nzito kuliko maji, hajadanganya hata kidogo.
Ni mrembo.
Hiyo chuma nikipeleka mkoani, ikienda Usukumani, ng'ombe 20 bila 20 sikutoi.
Ni kweli, sio uongo.
Ah, dada. Aisee, nashukuru Mungu kwa sababu umefika salama. Sikutegemea kama ungeni surprise hivi. Yaani ulivyonipigia simu nikajua huyo sidhani.
Ila kuna baridi.
Na baridi hapa bado. Ila ni kama tuna miezi miwili inayokuja mbele ya joto. Mbona utakuwa mweupe? Yaani utampita hadi Mungu.
Kweli?
Eh. Basi unamwona Mungu alivyokuwa mweupe.
Na vile ambavyo sipendi rangi nyeupe.
Mko busy nyinyi na story.
Mbona mchukua?
Ngoja akaoge.
Ah, sawa. Mu.
Akaoge.
Bye mwanangu.
Bye.
Nimechagua chuma. Aise.
Bado hujakosea. Ila mdogo wangu, toka nimefika hapa kuna vitu sivielewi.
Vitu gani dada?
Mdogo wangu, unajua mtoto wako hajafanana na wewe hata kidogo.
Inawezekana vipi?
Kivuli huonekana jua likiwaka.
Bado yani bado umenifunga dada.
Yaani wewe huelewi nini mdogo wangu? Eh? Hivi unaona huyu mtoto anafanana na wewe? Au hiyo rangi ndio inakuchanganya?
Lakini yule ni mke wangu, kwa hiyo nashindwa kuelewa ukiniambia yule sio mwanangu.
Mke wako sio sababu, yule mtoto sio wako, utakuwa umepigwa. We hata zile kucha tu zenyewe hazifanani na za kwako. Hazifanani hata na za kwangu. Eh? Yaani wewe kwa akili zako unashindwa kujiongeza kuwa pale utakuwa umepigwa. Wewe unaona yule mtoto hata angefanana na bibi ingekuwa nafuu. Au basi angefanana na marehemu mama
Ila huenda anaweza akawa amepata kwa mama yake.
Mama yake yupi? Eh? Hiyo rangi ndio inakuchanganya? Ah, mimi sitaki kuingilia mambo yenu.
Kuna ukweli.
Yaani kwa akili zako unashindwa kujiongeza kuwa pale utakuwa umepigwa. Wewe unaona yule mtoto hata angefanana na bibi ingekuwa nafuu, au basi angefanana na marehemu mama, eh?
Ila huenda anaweza akawa amepata kwa mama yake.
Mama yake yupi? Eh? Hiyo rangi ndio inakuchanganya?
Ni la kweli, mtoto nikamwita wangu kwa fahari, nikajivunia kuitwa baba. Kila siku nikampa upendo, sikujua kuna siri nyuma ya pazia.
Elly, kuna kitu natakiwa kuelewa kuhusu huyo mtoto.